Ninaongea na mtu ambaye kwao hawajawahi kumiliki bajaji, lakini utamiliki bajaji, utamiliki magari, utamiliki matrekta, utamiliki mambo yote ya nguvu. Kwa nini? Wewe ni mtu wa kiroho. Wewe ni mtu wa kiroho. Tangu wakati Haruni ameitwa, nataka nikwambie, tangu Haruni ameitwa, kabla hajaitwa kuwa kuhani, mrenda na mboga mboga za majani lilikuwa ni fungu lao. Siku ile wakawa ni watu wa kidari, watu wa mapaja, watu wa sehemu zilizonona. Kwa sababu gani? Mungu akileta package ya blessing kwa mtu wa kiroho huwa anaachia vitu vyote. Bwana mwenyewe Roho Mtakatifu akisha kuijilia juu yako, atakuota nguvu, atakutambulisha kwa watu wa mataifa, atakutambulisha kwa watu wa makabila, atakutambulisha Kenya, atakutambulisha Kongo, atakutambulisha Zambia, atakutambulisha kwa ndugu zako wote. Tetereboshaka. Hata kama hali inasema vinginevyo, wewe nenda hivyo hivyo. Hali imekataa, unaambia mimi ni mtu wa kiroho. Mimi siogopeshwi na condition walizoziweka wanadamu. Kama ni kuapply nita-apply, kama ni kwenda nitakwenda, kama ni kusonga nitakwenda. Wamesema hivyo, Mungu wangu anasema tofauti. Unaondoka unaenda. Ndivyo watu wa kiroho wanavyoishi. Ukawe mtu wa kiroho mwanangu. Mungu anataka mwanamke wa kiroho. Mungu anataka mwanamume wa kiroho. Mungu anataka binti wa kiroho. Mungu anataka kijana wa kiroho. Mungu anataka mwimbaji wa kiroho. Mungu anataka rabashaka kila mtu wa kiroho. Pokea hiyo anointing ya kuwa mtu wa kiroho. Pokea anointing ya kuwa mtu wa kiroho. Pokea anointing ya kuwa mtu wa kiroho. Haleluya. Pokea kwa jina la Yesu hai. Pokea kwa jina la Yesu hai. Pokea kwa jina la Yesu hai. Naliyabashaka papa. Ninamjua huyu Mungu, ninamjua, ninamuelewa. Niliwaambia matamko yangu sio ya kawaida. Na nena kama nabii.
Yes.
Oriabashaka papa.
Zebra.
Mungu anamwambia Musa, wewe utakuwa Mungu kwa Farao.
Yes.
Mimi nimeitwa niwe Mungu kwa situation ulionayo.
Mm. Mm.
Nitanena yote aliyosema Bwana ya kwamba hautabaki ulivyo, hautabaki ulivyo.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Niamini mimi utatoboa.
Yes.
Hata kama hujawahi kutoboa, niamini utatoboa.
Amen.
Utapata uponyaji, utapata neema, utapata nguvu.
Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Mpenda Haruni, nampenda Haruni, naipenda hii tunu ya Haruni. I like this. Nayapenda maisha ya Haruni. Hori bashata rakataka papa. Nampenda Haruni, naipenda hii ngoma kutoka kwa Haruni. Huyu jamaa sio wa kawaida. Huyu jamaa sio wa kawaida. Huyu jamaa ni wa kiroho. Anaweza mshawishi Mungu. Unaweza kumshawishi Mungu. Unaweza kuishawishi serikali. Unaweza kushawishi panelist ya wanaosahisha mtihani wako. Unaweza kushawishi, kwa sababu ukiwa mtu wa kiroho unaweza ukawa influential man. Oriabashaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lazima tukimaliza kazi, lazima tukimaliza kazi kwenye uso wa hii dunia, lazima tukimaliza kazi kwenye uso wa hii dunia, watu waseme walikuwepo watu kwenye New Hope, hawakuwa sio watu wa kawaida. Walikuwepo watu kwenye New Hope, walikuwa wanajiamini kupita kawaida.
Yes.
Waliamini kujenga mahali ambapo hawana matilio. Waliamini kusimamisha majengo mahali ambapo hapajapimwa. Hawa watu hawakuwa kawaida. Hawa watu hawakuwa kawaida. Waliamini watasimamisha huduma ambayo ina impact kubwa. Wazungu watakuja hapa, watafyata mikia, watasema we salute you.
Mm. Yes.
Watauliza mlikuwa wangapi wakati tunaanzisha? Tutawaambia muulizeni Roho Mtakatifu. Tulikuwa wengi, malaika walikuwepo, Roho wa Mungu alikuwepo, Yesu alikuwepo, Mungu mwenyewe alikuwepo. Oriabashaka papa, yeriabashaka papa papa, yepoposhatareba.
Sikiliza, nataka nikwambie, Yesu nataka nikwambie, ukiona kichuguu kinaota mahali ambapo hapakuwa na kichuguu na kikaota kikaonekana kikadhihirika, lazima uamini ya kwamba kuna kitu cha pekee chenye mafanikio kinaweza kutokea kwenye maisha yako, hata kama ukoo wenu ulikuwa umekataliwa. Kwa sababu gani? Sisi ni watu wa kiroho, tunaishi tunu ya Haruni ya kuwa watu wa kiroho. Tutawainfluence watu wasiotupenda, tutawainfluence watu wasiotuamini, watatuamini. Upako ni kila kitu. Nguvu ya Mungu ni kila kitu. Nguvu ya Mungu ni kila kitu. Unaenda mahali unataka kupitisha daraja, mizimu ya hapo hawataki, majini hawataki, lakini mwisho wa siku wanaona standard gauge imepita. I like this. I like this guy. Huyu Haruni, huyu Haruni ni wa ajabu sana. Anatupenda, anatushawishi. Oh. Jambo la pili zuri kuhusu Haruni. Haruni alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu sana. Juu mno. Katika mantiki ya uongozi Haruni aliiva. Kwa sababu Musa hakukutana na watu mara nyingi. Aliyekutana na watu ni Haruni. Haruni hakusimamisha interest zake. Haruni hakusimamisha matakwa yake binafsi. Alisimamisha matakwa ya Musa ambayo amepewa na Bwana. Haruni alikuwa mnyenyekevu, ingawa alipewa nafasi kubwa sana. Yeye ndiyo awe msemaji hata kwa Farao. Hakupewa tu kuwa msemaji kwa Israeli, yani hata kwa Farao mwenyewe Haruni ndiye aliyepewa kusema. Ilikuja kwa Haruni. Lakini kinachoshangaza ni huu unyenyekevu wa Haruni kwa Musa. Nimesema ukiona taasisi imesimama, kuna watu walio waaminifu, kuna watu walio wanyenyekevu, kuna watu walio tayari kuyachukua mambo yote kana kwamba ya kwao, lakini wanamwakilisha mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu alitaka mtu wa kiroho sana na mtu mwenye ushawishi, kwa sababu alikuwa na kazi ya kusimama kati ya Mungu na Musa. Yaani Musa yuko kati, Mungu yuko huku, Haruni yuko hapa. Huyu anapokea kwa Mungu, Mungu anatoka kwa Musa, Musa anatoka Haruni, Haruni anaenda kwa Farao, Haruni anaenda kwa wazee, Haruni anaenda kwa Israeli. Lakini Haruni akawa mwaminifu, hakudimandi shamba lake binafsi, hakutaka na yeye ajenge cha kwake, alibaki pale pale. Nimeutafakari uaminifu wa Haruni. Leo kwa kanisa ni kitu muhimu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu muhimu sana kwa kanisa kutafakari hiki kitu. Ni kitu cha ajabu sana. Ingawa Musa wetu leo ni Yesu. Amen. Ingawa Musa wetu leo ni Yesu, anapokea kwa Baba naye anatuambia kanisa. Haleluya. Lakini Yesu akileta hiyo anafikisha kwa viongozi, na hao viongozi wana viongozi, wanaachia, wanaenda hivyo. Haleluya. Mungu anasema, Yethro anamwambia Musa, wafundishe watu namna ya kuishi, namna ya kupokea madaraka, namna ya kuyaishi. Na mimi nawaletea hilo, niwafundishe mjue ya kwamba yuko Haruni anapokea kwa Musa, Haruni anakuja kwenu. Mkija Haruni akija, mkamkataa Haruni, mkamfedhehesha Haruni, hapana uhusiano tena. Silaha Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema,
Akasema, je, hayupo Haruni ndugu yako Mlawi?
Hayupo Haruni ndugu yako Mlawi?
Najua ya kuwa yeye anaweza kusema vizuri,
Najua ya kuwa Kusema vizuri.
Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake,
Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki. Atakapokuona atafurahi sana moyoni mwako, na wewe utasema naye
nawe utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake,
na utatia maneno kinywani mwake.
nami nitakuwa pamoja na kinywa chako
Mimi nitakuwa pamoja na kinywa chako,
na pamoja na kinywa chake,
lakini nitakuwa na pamoja na kinywa cha Haruni,
na kuwafundisheni mtakayofanya.
na kuwafundisheni yale mtakayofanya.
Naye atakuwa msemaji wako kwa watu,
Naye atakuwa msemaji wako kwa watu,
hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake.
hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake.
Amen.
Unaona kuna partnership kati ya Musa na Haruni. Amen. Pana ubia kati ya Musa na Haruni, mtu huyu wa kiroho. Musa ni mtu wa kiroho, Haruni ni mtu wa kiroho, lakini Musa anadai yeye is not eloquent, sio msemaji, hana huruka ya kuzungumza zungumza. Huyu ana mashaka ya kwamba akienda kwa watu anaongea kwa nini? Kwa kigugumizi. Lakini pia asili yake sio msemaji. Anasema mimi sawa, mambo yote ningeweza kusema, lakini tuma mtu mwingine. Mungu anamwambia yupo ndugu yako anaitwa Haruni. Kinachotuleta hapa attention ni ile unyenyekevu wa Haruni. Amen. Amen. Unyenyekevu wa Haruni unalionya kanisa. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi una position ipi, haijalishi una ngazi ipi, hata kama sio kanisa, hata kama ni taasisi, hata kama ni dunia, hata kama ni serikali, inaambia haijalishi wewe unajua nini, lakini lazima uheshimu mafuta, lazima uheshimu mamlaka, lazima ujue unyenyekee kwa yule mwenye mamlaka. Ndio ukiangalia Musa na Haruni wanapewa equal position. Kwa sababu gani? Ni kama wana equal anointing, lakini sio anointing ya Musa ni sawa na ya Haruni, wanazidiana. Lakini kwenye performance Mungu anasema nitamtumia Haruni kama nitakavyokutumia wewe, ila tofauti ni kwamba nitakupa maneno, utamwambia Haruni, Haruni ataenda atasema nao, lakini mimi nitakuwa na kinywa chako na mimi nitaenda na kinywa cha Haruni pia. Haleluya, haleluya kanisa.